Wahenga hawakukosea kusema vya kale ni dhahabu, lakini msemo huu umekuwa tofauti, kwani asilimia kubwa ya vitu vya kale sasa hivi havienziwi, badala yake vinapotea kabisa. Leo tutazungumzia vifaa mbalimbali vya asili ambavyo hivi sasa vinaelekea kutoweka. Ni maeneo machache ya Tanzania bara na Zanzibar kwenye familia chache ambazo hutumia vitu hivi. Hapa Zanzibar kwa muda mrefu sana vilitumika sana mjini na vijijini kama vyombo muhimu vya matumizi ya nyumbani. Baada ya mabadiliko ya teknolojia duniani, vitu vingi vya asili vimekuwa havithaminiki ipasavyo. Badala yake jamii hutegemea vitu vingi vya kisasa ambavyo wapo wanaosema baadhi vinaweza kuwa na athari kiafya.
Kuna chungu hichi, baada ya kutumia masufuria kuna chungu. Hivi ni vitu ambavyo zamani bibi zetu ndo walivyokuwa wakitumia kabla ya kuleta madishi au tunaita masufuria. Kuna kifaa chengine hichi, hili linaitwa ni hotpot. Tunalita hotpot, na kama tunavyoona hili ni hotpot la udongo. Ukishakupika chakula chako unakitia mu. Ukishakukitia unaona hapa unatia mkaa. Ukishakutia mkaa sio mwingi, kama miwili mitatu tu, tia mingi. Alafu unafunika. Alafu unaondoka. Kwa hiyo kile chakula tayari kitakuwa kipo katika hali ya kuwa yani kimoto, hali ya kuwa katika usalama, hali ya kuwa hakijachujika na kemikali yoyote kabisa.
Leo KTV imekutana na Mulhat Majid Suleiman, mkazi wa Mlandege Zanzibar, ambaye ni mjasiriamali. Anajishughulisha kuuza vitu mbalimbali vya asili, lakini kwa kuviongeza mvuto wa aina yake kama kuvichora maua mbalimbali ili kuvutia wateja. Anasema anaipenda kazi yake kwani anajivunia kuendeleza utamaduni wetu kwa kuuza vitu vya asili, japokuwa anakabiliana na changamoto mbalimbali.
Maisha yanapanda kila siku. Kwa hiyo maisha yakipanda, soko la biashara na kuwa gumu kiupande wetu. Ushaona eh? Kwa hiyo alafu kuna yani kiupande wa makodi, ukija huku vitu vinapanda, kwa hiyo na bidhaa zetu ndo kama hizi, ushaona eh? Ni vitu ambavyo vinavunjika.
Sasa hivi kwa kweli Wazanzibari wamevitupa sana vitu vya asili. Kama sasa hivi hawawezi kutumia tena vyungu, wanatumia masufuria. Ndio maana maradhi mengi sasa hivi ya matumbo, maradhi ya makemikali ndani ya matumbo yetu yamejaa sana, kutokana na vile vitu vya asili tumevitupa, tumeviacha. Yaani sasa hivi Wazanzibari tunajifanya tunaenda na wakati, tunatupa mambo ya asili ambapo sisi au wazungu wanavitaka na wanavipenda hivi vitu vya asili na wanavitumia. Wanavitumia vile vitu vyao vya kwao, hasa masufuria, sijui ma hotpot hawapendi. Wanakuja sana hapa na tunawaona katika duka hili, wanakuja wanatumia vitu vya asili. Mfano kama ukitumia sufuria lazima uoshe kwa mastili waya ya kiganda, ile mastili waya ya kiganda mule katika sufuria, ndio hapo tunapopata maradhi ya kensa ya matumbo, tunapata maradhi ya magonjwa ya matumbo. Vile vile tukitumia mfano sufuria hili la udongo la asili, ukichukua shushu lako tu au sponge ukilisugua tu tayari uko katika hali ya usalama.
Wafinyanzi wana kila sababu ya utengenezaji wa vitu vya asili kama hivi, na taasisi mbalimbali zinatakiwa kupewa msukumo wa kutafuta masoko ya ndani na nje kwa bidhaa hizi zinazozalishwa na wazalishaji wadogo wadogo. Watu hawa wana mambo mengi ya kuendeleza na kuchangia uchumi wa taifa na kufufua dhamira ya kurejesha uasili wa mambo ya kiufundi yaliyosahaulika kwa sababu ya mapokezi ya tamaduni za kigeni. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.